Kauli moja ya Clam ambayo ameizungumza siku ya leo, anasema upunguze mideko, umezidisha sana, yani uipunguze.
Ya, ni kweli nimezidisha mideko kwa sababu kuna muda hata bosi wangu Clam Vevo anavyokuwa akiniambia, "Mideko vipi, au shuti, twende tukashuti." Basi Clam Vevo, nimechoka ila twende tu. Kwa hiyo amenizoea katika muonekano huu, nachoka lakini nafanya, ila kuna hali fulani ya sura naiweka, ndio maana Clam Vevo ameniambia nipunguze kudeka, lakini ananipenda sana bosi wangu.
Okay, sawa sawa. Mideko leo anatimiza miaka mingapi rasmi? Ah, basi tuambie umezaliwa 90 na ngapi?
Mimi
Mideko hataki kutaja miaka yake. Tukianzia kwenye 20 20, Mideko anaingia huko.
Kwenye 20 sijafika,
Uko kwenye 10 10.
nacheza na 15, 17 huko.
We.
Yeah.
Kwa tuanzie hapa kwenye 15 mpaka 20 hivi, hapa kati watu wajipe miaka wenyewe.
Yeah, yani mimi yani kuanzia 15 kuendelea mbele, 20 sijafika bado.
Yaani si ndio hapo 15 mpaka 19 tufanye. Yaani wenyewe watafute miaka yako ya kukupa.
Yeah, mimi ya watafute miaka yao kuanzia 15 kuendelea. Yani semeni nini, yani wajiongeze wao.
Okay. Sawa sawa bwana, mjiongeze. Mideko kasema katika watu ambao wanaendelea kufanya vizuri ni Mideko pia, lakini hatujapata nafasi ya kuku.
Mideko, turudi kwenye story ambayo hii ya siku ya leo ambao wameadhimisha siku yao kuzaliwa.
Yule yes.
Nataka kujua watu ambao wameapia katika usiku wa leo, nini ambao unaweza ukawaambia, kwa sababu ni watu ambao pia kwenye kazi zako umekuwa ukifanya nao kazi, labda unaweza ukawaambia nini usiku wa leo kwa kile ambacho wamekifanya kuja kwenye shughuli yako?
Mimi cha kuambia nawashukuru pia, yaani wajifunze kutoa, unaona, kwa sababu moyo niliokuwa nao mimi wa kutoa ndio umewafanya watu waje kwenye pati yangu. Sawa, ningekuwa na mkono mfupi wa kutoa, hata wao wasingetoa vile. Mbona watu wametoa milaki pale, watu wametoa midola. Pati gani mtu kalipa midola ovyo ovyo tu? Comedian nani? Mimi leo comedian wa kwanza napewa dola kwenye pati. Guys, sio kitu cha kucheza mchezo, sio rahisi. Da.
Okay, sawa. Nataka tuendelee kwenye swala zima la mistake. Umeizungumzia hapo kwa aina yako. Lakini at the time tumemuona Mideko baada ya kutoka kwa Clam akaenda sehemu nyingine, alafu akarudi tukaanza kumuona kwenye Snake Boy rasmi. Baada ya kurudi kwa Clam, Mideko anajiona kwenye nafasi gani sasa hivi?
Da. Kiukweli nilivyorudi kwa Clam Vevo nimechange sana. Kwanza nimechange kimuonekano. Kimuonekano namaanisha kuvaa, nimependeza.
Okay.
Unaona? Alafu pia hata kimaokoto pia. Msanii hata aliyepo kwa Clam Vevo ana pesa bro. Alafu nimechange hata kifikra. Yaani ninafikiria, yani nina zile nyendo za bosi wangu. Anafikiria kazi nzuri sana. Na mimi mwisho wa siku nimeamua kufungua YouTube yangu. Nina channel inaitwa Eliza Mideko na aliyenifungulia ni Clam Vevo. Yaani napiga kazi kwake, napiga kazi kwangu. Huyo ni boss jamani.
Huyo ni
Ni boss.
usiwafanisha na mabosi wengine.
Hayupo.
Kule ambapo ulikuwa unafanya kazi na huku ambapo upo, tunajua kwamba Clam ni mtu ambaye ulianza naye way back at the time ambao ulikuwa wewe Kimu na Shadow Pamoja na Clam mlikuwa watu wanne crew yenu at the time ambao mlikuwa mnaanza, lakini baadaye mkaja mkatawanyika, kila mtu akaenda kivyake. The time ambao uko kule ulikuwa unatamani kurudi kwa Clam ama ulikuwa unahisi kuna uwepo wa Clam ndani yako kwamba without Clam mimi siwezi kufika sehemu yoyote, bora nirudi kule?
Jamani, niwaambieni tu ukweli. Wakati nipo nje na nje ya Clam, kiukweli niliyumba. Niliyumba kigame na hii hadi kiakili, kwa sababu akili yangu ilikuwa inaanza sana. Nikawa natamani kurudi kwa Clam Vevo, alafu pia nikaona kabisa uwepo wake kwangu kuna kitu kimepotea. Kuna upambanaji, nilianguka sana bro. Unaona? Lakini baada ya kurudi kwa Clam Vevo, kuna vitu vingi sana vimebadilika katika maisha yangu. Nimebadilika kiukweli. Kwa sasa na chaneli yangu, najimudu, pia bado ameniajiri. Jamani, yule ni boss jamani, namheshimu sana, nampenda na nitaendelea kumpenda Clam Vevo maisha hadi maisha. Alikonitoa ni mbali sana. Yaani kanitoa mbali sana kiasi kwamba wakati naanza kuijua da, Clam Vevo ndo ananidaka mimi kunisaidia kimaisha. Kwa hiyo mtu aliyeaso na mimi hadi leo nitamtupaje? Yaani niseme tu kwamba kama kuna bosi yoyote hata akija kunipa leo kazi kubwa vipi, hata kaa amfikie Clam Vevo, maana yule ameaso kunitoa mbali hadi huyo bosi kuja kunifahamu. Unaona? Yeah.
Sawa sawa. Neno gani ambayo unapendelea kumwambia Clam kwa siku hii special kwa upande wako?
Kwamba sijakuelewa.
Neno gani ambayo unatamani kumwambia Clam kutokana na this is a special day upande wako, yani ni siku special kabisa. Ni nini ambacho unaweza kumwambia Clam?
Yaani neno zuri au ujumbe mzuri ambao nahitaji kumwambia Clam Vevo. Kwanza kabisa namshukuru kwa alichonifanyia, kwa alivyonipambania hadi hapa. Ila namuomba kwa jinsi alivyonipambania mimi hadi nikafikia hapa, asikomee kwa mimi tu au kwa mdogo wangu Kimu. Azidi kuinua vipaji na vipaji. Kuna vipaji vimejificha, lakini watu wanavijua, ila kuvichipua au kuviinua bado hawajataka. Ila Clam Vevo anainua vipaji ambavyo vimejificha na kuvifanyaje, kuviweka hadharani kwamba huyu naye anaweza. Unaona? Na kama jamani, ukiona huyu ana kitu kama hiki, mwachie au mpeleke akakionyeshe. Sawa, usimnyime haki yake. Clam Vevo amekuwa ni mtu mwenye kuokota watu walioko chini na kuwaleta juu. Unaona? Kwa hiyo jamani, bila Clam Vevo vipaji vya watu sawa kama vya sisi hapa vingepotea.
Kwa maana ya kwamba pale ambapo ulikuwa unafanya wewe kazi watu walikuwa wanakubinya chini kwa chini, ulikuwa huonekani.
Yeah?
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa hawataki uendelee kuonekana ama walikuwa wanahisi kipaji chako kinaweza kikawazima watu wengine?
Yeah, nice. Yeah. Kwa sababu ukiona hivyo mtu anashindwa kukupa nafasi, maanake anahisi wewe ni mtu fulani, ukija kufika sehemu fulani utakuwa mtu fulani na kuna kitu tamzidi. Unaona? Kwa hiyo vipaji vya watu wengi tunafichwa sana.
Tumalize hili Eliza, thamani ya nguo ambazo umevaa usiku wa leo, tujue ulivyo dress usiku wa leo. Thamani yake ikoje kuanzia juu? Nywele,
Hizi nguo amenunulia Clam Vevo. Ya bosi wangu Clam Vevo kanunulia ili gauni, pia amenunulia na viatu.
viatu,
Kwa viatu na nguo katoa Clam Vevo. What about the hair na
Hivyo nimenunua mwenyewe.
shingapi?
nywele shilingi ngapi?
Bwana, niseme ukweli, Mideko sio mtu wa kuzungumza sana kutokana na mambo ya kuongeza ongeza sifuri. Nataka tuongee neno moja. Unawaambiaje mashabiki zako?
Nawapenda sana.
Okay. Na akaunti yako ya YouTube inaitwaje ili iwe rahisi kwa upande wao kuifikia akaunti yako kwa haraka na kutazama kazi zako?
Ya shachapia tayari, sichelewi.
Akaunti yako ya Instagram.
Kwanza kabisa akaunti yangu ya YouTube inaitwa Eliza Mideko, ambayo ndio channel yangu ya YouTube Eliza Mideko. Akaunti yangu ya Instagram nimeandika Eliza Mideko. Sawa.
TikTok Eliza Mideko, Facebook page Eliza Mideko.
Maliza, mashabiki wako unawaambia nini?
Nawapenda sana na nitazidi kuwaletea kazi nzuri kupitia Clam Vevo na kwenye akaunti yangu pia nitawaletea kazi nzuri.
Shukrani sana.
Asanteni, nawapenda, nawashukuru usiku wa leo wote waliokuja.
Shukrani.